Zaidi ya mwaka mmoja uliopita, miti hii ya kiasili katika bustani ya Lions katikati ya jiji la Nakuru ilikatwa na serikali ya kaunti kwenye mpango wa mageuzi. Hatua hiyo iliwacha wanamazingira wengi na ghadhabu, ila ni ujenzi wa vyumba hivi vya kibiashara ambao umewakasirisha zaidi.
This garden has been preserved for a long time, and it's unfortunate that this administration is turning the whole use of this garden, changing it into a market.
Bustani hii ambayo ilitambulika kwa hewa safi chini ya kivuli cha miti mikubwa, sasa ikiwa chanzo cha mvutano, wanaopinga wakisema ujenzi wa vyumba hivi umefungua njia ya unyakuzi na kuingiliwa kwa bustani zingine za umma.
This is where when somebody is maybe stressed, a jobless person, for example, he wants to rest or he has been given an appointment to come after maybe 2 hours, he can come here.
Kulingana na Wizara ya Mazingira ya kaunti hii, ujenzi huu unachukua nafasi ndogo mno na unanuia kutoa mazingira bora kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakihatarisha maisha yao kando ya barabara hii. Walio katika mpango wa kunufaika na vyumba hivyo wakisema kuwa vitakuwa afueni kwao na shughuli zao hazitahitilafiana na bustani kama eneo la mapumziko.
Tuko na list yetu as a photographers, tuko na ile license tulikuwa tukilipa. You are 18 in numbers.
Bustani hii ilifunguliwa rasmi na hayati Rais mstaafu Jomo Kenyatta na kulindwa vikali na rais aliyemfuata hayati Daniel Moi dhidi ya wanyakuzi kama eneo la kulinda mazingira. Ken Gachuhi, KTN News.